Ladies and gentlemen, leo ningependa kuangazia viongozi ambao walikuwa maarufu sana na walikuwa ni wanaharakati ambao wamewahi pigania maisha ama maslahi ya wananchi wa kawaida, ila katika harakati za kupigania maisha ya watu wa kawaida wakajikuta katika hali mbaya. Wa kwanza ni hayati Raila Amolo Odinga ambaye alipitia hali ngumu sana kipindi ambacho alikuwa anapigania maslahi ya wananchi wa kawaida, na kipindi hicho aliyekuwa rais alikuwa ni Moi, na Raila alipitia hali ngumu sana, jambo ambalo likamfanya akawa na masaibu hasa kwenye mwili wake. Wa pili ni Kizza Besigye ambaye ni mpinzani mkuu nchini Uganda hadi sasa ako gerezani. Kizza Besigye ni mwanaharakati ambaye anapigania maslahi ya wananchi huko nchini Uganda. Kuna kipindi ambacho alikamatwa huko Kenya, baadaye akasafirishwa kuelekea nchi yake ya Uganda ambapo alizuiliwa kwenye gereza na hadi sasa Kizza Besigye anapitia hali ngumu, ni mgonjwa akiwa gerezani. Watatu ni yule ambaye tunamuita kama Tundu Lissu wa nchi ya Tanzania ambaye pia na yeye kipindi cha uchaguzi nchini Tanzania na yeye alikamatwa akatiwa gerezani ili asiweze kugombea kiti cha.